Ndugu mwenyekiti, kama tunavyofahamu, dhana nzima ya kuendeleza vijana wa taifa hili katika nyanja mbalimbali ni kuwawezesha ili watumie fursa mbalimbali na hivyo kujitengenezea ajira na masuala mengine. Nimeelezwa kuwa mtajadili katika mkutano huu uanzishwaji wa jukwaa la watakwimu vijana, Young Statisticians Forum, kwa nia ya kuhakikisha kuwa vijana hawa wanatambulika na kujengewa uwezo wa kitaaluma ndani na nje ya nchi kwa lengo la kuweza kutoa huduma iliyotukuka kwa wadau wa takwimu. Kutokana na umuhimu wa kuwashirikisha vijana, ni dhahiri na matumaini yangu kuwa mkutano huu utaridhia uanzishwaji wa jukwaa hili. Watakwimu vijana mliohudhuria mkutano huu, mtaunda jukwaa lenu na kuchagua viongozi wenu, viongozi ambao ni waadilifu, wenye uzalendo na moyo na utayari wa kujituma. Jukwaa litawaunganisha watakwimu vijana kote nchini. Mtumie vikao vyenu kuwa fursa ya kubadilishana mawazo yenyewe ya kujijengea uwezo katika kuboresha utendaji unaohusiana na tasnia yenu na kuweza kutengeneza ajira kwa njia ya kutumia teknolojia ya kisasa za kufanya tafiti mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hili likifanikiwa vizuri, na nina imani litafanikiwa, itakuwa ni hatua kubwa sana ya kuongeza ajira za vijana na mtakuwa mmeisaidia sana serikali ya awamu ya tano katika kukuza ajira, hususan ajira kwa vijana wetu. Hili limeainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2015 hadi 2020. Ndugu mwenyekiti, mabadiliko ya kiuchumi na kijamii duniani yaliyopelekea Tanzania kuwa na mipango ya maendeleo ambayo utekelezaji wake hupimwa kila mwaka, Result Based Management, ikiwa dira ya taifa ya maendeleo ya mwaka 2025, mkukuta awamu ya pili, mpango wa pili wa maendeleo ya taifa kwa mwaka 2016-17 hadi 2021 na mipango mingine ya maendeleo, kumesababisha kuwepo ongezeko kubwa la mahitaji ya matumizi ya takwimu rasmi. Aidha, mabadiliko ya kimfumo na kisera katika sekta za kiuchumi na kijamii yamechangia kuleta changamoto za upatikanaji wa takwimu bora. Ni jukumu la chama chenu, ndugu mwenyekiti, kutafakari kwa wigo mpana namna ya kukabiliana na changamoto ya upatikanaji wa takwimu bora. Napenda nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wizara, idara na taasisi zote za serikali kuhakikisha kuwa kazi za kitakwimu zinatekelezwa na watumishi wenye weledi wa takwimu. Hii itawezesha takwimu rasmi zinazotolewa na wizara, idara na taasisi husika kuzingatia ubora unaokubalika kulingana na viwango vya kimataifa na kitaifa. Pia na washauri watumiaji wote wa takwimu kutambua umuhimu wa kutumia takwimu rasmi zinazotolewa au kuthibitishwa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu kama sheria ile ya takwimu inavyosema au inavyohitaji. Niombe kwamba tusiruhusu watu ambao hawana weledi kutukusanyia takwimu. Na kwa maana hiyo sasa, kazi yenu nyinyi ni kubwa, kujenga uelewa wa watu ili watu wawe na ile appreciation ya official statistics. Hiyo ni muhimu sana. Napenda kuwaomba wananchi wote na wazalishaji viwandani kushirikiana na serikali wakati wa kukusanya takwimu katika kaya zao au katika shughuli zao za uzalishaji. Ukusanyaji wa takwimu ni shirikishi. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kutoa takwimu sahihi wakati wadadisi wanakusanya takwimu hizo kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo. Ndugu mwenyekiti, baada ya maelezo hayo mafupi, napenda kutamka kuwa mkutano wenu, na kwa bahati mmeshauanza, wa chama, mkutano mkuu wa Chama cha Watakwimu Tanzania umefunguliwa rasmi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya huu mpango endelevu baada ya mwaka 2015 unasema hivi: data is the raw material for accountability and transparency.
Data is for people, data is for planet. Kwa hiyo hatuna jinsi ya kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya maelezo hayo mafupi, napenda kuwashukuru watakwimu wenzangu tuliokaa hapa.
Takwimu, tasnia ya takwimu tunaileta, tunaidumaza kwa kukubali watu wakakusanya takwimu, hawana hata ABC ya takwimu, na ndio maana chuo cha takwimu kimeanzisha data collector certificate ya miezi 5 ambayo itafundishwa kule kule kwa wale walengwa. Na nafikiri kama tulivyokubaliana na TAMISEMI, mpaka kufika mwaka 2018 hakutakuwa na mtu katika Tanzania atakusanya official statistics, takwimu rasmi, bila kuwa na ABC, na wafundishaji ni hawa hawa unaowaona hapa. Nikushukuru sana mgeni rasmi kwa kutembelea. Una shughuli nyingi, hatutakiwi kupotezea muda wako, lakini kumbuka, uikumbushe tena na NBS ielewe kwamba yenyewe ni coordinator wa National Statistical System. Maana ya coordinator ni nani? Coordinator is not an implementer. Coordinator anatakiwa kuhakikisha kwamba kwanza kwenye training, ni vitu viwili tu vya coordinator anafanya. Training, chuo kipo hapa, ahakikishe watu wanawaleta hapa chuoni. Funding, maslahi, ahakikishe kwamba maslahi ya watakwimu hata mpaka vijijini yanaboreshwa, na yeye ndiye asimamie kupanda cheo, yeye coordinate. Ukicoordinate unamchukua mtu unamcoordinate moja kwa moja, na kwa mantikio, na kwa vile ni chini ya Wizara ya Fedha ambayo wewe ndiye katibu mkuu, nafikiri tuko well placed, na kuombea Mwenyezi Mungu ubaki pale pale. Haya mambo mengine tuyaache, lakini uendeleze tasnia yetu ya takwimu, na kwa vile tuna rais wetu, na kwa kweli rais wetu tunampenda sana. Usione watu tuko kwenye mahema, ni yeye alizungumza, lakini tulishafikiria sisi, Wizara ya Fedha ishafikiria. Huwezi ukaenda kwenye hoteli, kwenye mikutano kama hii kwenye hoteli baada ya kuileta hapa. Nakushukuru sana, asante sana na karibuni sana.